Haya ndiyo maendeleo ninayoyataka. Nataka niwaambie ndugu zangu watendaji wenzangu, katika kipindi changu hamtafurahi sana, kwa sababu hata mimi sipati raha. Ukipata raha katika uongozi, maana yake hufanyi kazi. Ni lazima tuteseke kwa ajili ya wananchi hawa. Ni lazima tuteseke kwa ajili ya kutatua kero za hawa. Nimeambiwa hata mkurugenzi wa hapa naye ana matatizo. Ajirekebishe. Siwezi nikamtumbua mbele ya askofu. Madhambi yake anayajua. Ameuza eneo kule, kikao kikakaa siku hiyo hiyo na mkataba akasaini siku hiyo hiyo, akauzia kampuni ya Wachina. Ninaambiwa yeye alisaini kwa shilingi milioni 225 ndizo akaziingiza kwenye akaunti. Kwa taarifa za pembeni wanasema ziliingizwa milioni 400. Niliagiza hospitali ya Dumila yaliyokuwa majengo ya TANROADS yaanze kuoperate kama hospitali. Ninaambiwa inasuasua. Majengo tumeyatoa bure, wananchi wanahangaika madawa. Majengo yalijengwa na serikali, hakuna kinachoendelea pale. Na kuna majengo mengine kwa barabara ya kuelekea Turiani. Ninawaomba ndugu zangu viongozi, hebu badilikeni. Ukiteuliwa ukajua uwezo ukafanya kazi, achia. Na DC wa Kilosa, na wewe jirekebishe hivyo hivyo. Sitaki kuwaficha ndugu zangu, taarifa ninazo za kutosha. Mkarudi kutatua matatizo ya watu. DC umeenda Kibamba kule, ukawaanza kuwazuia watu iji kwenye shamba, ukaenda na polisi. Mashamba yenyewe yamemilikiwa na wageni. Badala ya kuwatetea watu wako, unatetea mtu ambaye humjui hata alizaliwa kijiji gani. Tanzania oye! Kilosa oye! Kwa hiyo tukatatue kero za wananchi. Hicho ndicho nawaomba. Mna uwezo mkubwa, kafanyeni haya. Tukazimalize kero za wananchi.